Na mtazamaji, Ikulu State House ya Nairobi imeweza kumshambulia mwanahabari wa CNN mwenye asili ya Kenya kwa kuweza kumwanika Ruto kwa maneno yake ya uongo. Mwanahabari wa CNN Larry Madowo ameweza kumkashifu katibu wa huduma ya mawasiliano ya Rais PCS Emmanuel Talam baada ya kumshutumu Rais William Ruto kwa kuzungumza mara mbili. Madowo alifichua Rais Ruto akishangaa ni kwa nini alihudhuria mkutano wa kilele nchini Italia ilhali alikuwa amekataa kuhudhuria mikutano iliyoitishwa na nchi moja. Mwanahabari huyo wa CNN aliendelea kushiriki klipu ya Ruto mnamo Aprili 2023 alipopinga mikutano kama hiyo, akisisitiza kuwa ni muungano wa Afrika pekee ndio unapaswa kuwakilisha marais wa Afrika. Nikirejelea maneno yake mwanahabari huyo wa CNN, Rais William Ruto alisema yeye na viongozi wengine wa Afrika hawataitwa na nchi moja, Umoja wa Afrika ungewakilisha kwenda mbele. Amesimama hatua chache kutoka kwa mwenyekiti wa AU na mwenyekiti wa tume ya AU nchini Italia, huku marais wengine wa Afrika Mashariki wakiruka kama alivyoweza kuwasisitiza wafanye. Na mtazamaji, picha hiyo aliyoisambaza mwanahabari huyo wa CNN Larry Madowo ni hiyo kama unavyoitazama kwenye skrini yako, na akaweza kucircle kutuonyesha mahali alisimama William Ruto na mahali waliosimama marais wa nchi zingine za Afrika. Hata hivyo, hisia za Madowo zilimkera katibu wa waandishi wa habari wa huduma ya mawasiliano ya rais ndani ya Ikulu Emmanuel Talam na kuwafanya wakabiliane mitandaoni kwa kurushiana maneno makali. Emmanuel Talam alimsuta Larry Madowo akimshutumu kwa kukosa kusoma hotuba ya Ruto kwenye mkutano na kukosa kuielewa. Nikimnukuu alisema, tengeneza wakati wa kusoma hotuba ya rais, uandishi wa habari wa kimsingi umekushinda. Talam alimkashifu Larry Madowo. Hata hivyo, Madowo katika kukanusha upesi alimweleza Talam kutoka Ikulu akisisitiza kwamba alikuwa fiti vya kutosha kumfundisha kuhusu uandishi wa habari. Nikimnukuu alimjibu na kumwambia, huna nafasi yoyote ya kunifundisha kuhusu wanahabari. Madowo aliweza kumjibu. Mtazamaji, maoni yako ama mtazamo wako ni upi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.